Ya bara zimetamatika. Mnyama Simba Sports dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa kipolo, mnyama Simba Sports akishinda kwa mabao 5-1. Bwana Gharib Mzinga, wewe ndio ulikuwa unautangaza huu mchezo, tuambie namna ambavyo uliutazama kiufundi, na mnyama leo tunaona ametakata kwa kuweza kushinda kwa mabao mengi tofauti labda na vipolo ambavyo alicheza hapo nyuma. Labda kiufundi alifanikiwa wapi zaidi kuweza kupata matokeo ya ushindi mnono?
Nadhani unajua sometimes kwenye mpira kuna kitu kinaweza kikawa kina faida afu upande wa pili kikawa kina hasara. Simba amecheza mechi nyingi hapa back to back. Maana yake level ya fitness ya wachezaji wa Simba iko juu sana ukilinganisha na level ya wachezaji wa Pamba Jiji ambao wamekaa almost 3 weeks hawajacheza. Kwa hiyo Simba alikuwa anacheza mechi zile zenye intensity kubwa, zenye ushindani. Kwa hiyo mechi ya leo tangu kwenye dakika ya kwanza mpaka kwenye dakika ya 90 ni mechi ya upande mmoja. Yaani unaona kabisa kwamba Simba wana intensity kubwa uwanjani. Pamba Jiji ni kama hawakuwa active muda mwingi. Mechi inaanza unaona paka katika nusu yao. Yaani ile pressure hauioni kwa anaifanya. Tena tofauti na hata ilivyokuwa dhidi ya Mashujaa. Tofauti hata walivyofanya JKT Tanzania. Pamba kidogo hali yao ilikuwa inaonekana kuwa chini. Maybe sababu za safari labda kwa sababu wanatokea Mwanza mbali. Morale yao inaonekana kama iko chini hivi, jambo ambalo limepelekea Simba kuichukua mechi na kuwa bora uwanjani. Kwa hiyo kabla ya ufundi, eneo la kwanza ni hilo, kwa maana ya ubora ambao Simba wako nao kwa sababu wanacheza mechi nyingi. Kuna watu wanaweza kufikiria kwamba kucheza mechi nyingi labda watakuwa wanachoka. Of course, kuchoka ipo, lakini ukiangalia Simba wanafanya rotation ya kikosi. Kuna wachezaji wanapewa nafasi kwenye mechi hii kuanza, mechi hii hawaanzi, wanapewa dakika na rotation inafanyika kwa dakika, sio lazima iwe full match. Dakika inawezekana mechi hii kacheza nusu saa, mechi inayokuja kacheza dakika 70 au kacheza dakika 60. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo kwangu mimi niliona faida ya Simba kucheza mechi nyingi imewabeba leo dhidi ya Pamba Jiji ambao hawakuwa na faida hiyo ya kucheza kwa muda mrefu wa kipindi hiki cha mapumziko, almost wiki 3 ambayo walikuwa hawachezi. Lakini eneo la pili nadhani ni quality. Unajua Simba alikuwa bora, wamepiga pasi, lakini magoli ambayo wameyafunga, magoli ya quality, asilimia kubwa wamefunga magoli mazuri. Kachana foul ambayo ilisababisha penalty. Angalia free kick ambayo anaenda kuifunga Jean Charles Ahoua. Angalia goli ambalo ameyafunga Leonel Ateba, yote mawili. Kwa hiyo unaona kuna quality ambayo imekwenda kuamua mechi upande wa pili wa Shiringi.
Tumzungumzie performance ya leo bwana mdogo Jean Charles Ahoua katika mchezo wa leo, hat-trick yake ya kwanza, lakini inatajwa kama ndio hat-trick yake ya kwanza kwenye maisha yake ya soka tangu kuanza kucheza. Tumzungumzie huyu, huwa anawachanganya watu wengi. Tuchukue kauli ya legendary Edo Kumwembe, pia naye anasema ni mmoja kati ya watu ambao mpaka leo hamuelewi, anashindwa kuelewa aende na kile ambacho anakiona uwanjani ama namba zake. Wewe ni mtu ambaye umeanza kumfuatilia huyu tangu yuko Ivory Coast, tufafanulie ni mchezaji wa aina gani? Ni top quality kama ambavyo namba zake zinananiu?
Miongoni mwa ligi kubwa na ngumu kwa upande wa Afrika Magharibi ambazo zimesalia katika mpira ni ligi ya Ivory Coast. Sasa kuwa MVP wa ligi ngumu kama ya Ivory Coast sio kitu kidogo. Ni ligi ambayo ina potential, ina talents nyingi kweli kweli. Na kutaka kuthibitisha tu kwa mfano mdogo, klabu ambayo imebakia kutoka Afrika Magharibi ambayo inawakilisha vizuri kwenye michuano ya CAF ni ASEC Mimosas ambayo inatokea huko kwa Ivory Coast. Lakini ukitaka kuthibitisha tena sehemu nyingine, angalia asilimia kubwa ya nyota ambao wanatoka Ivory Coast wanakuja hapa nyumbani, daraja lao linakuwa tofauti. Miaka ya nyuma huko nyuma tulikuwa tunachukua wachezaji kutoka Ivory Coast, lakini tulikuwa tunachukua madaraja ya katikati au madaraja ya chini kutokana na uchumi wetu. Lakini sasa hivi timu zimepiga hatua, zinaenda kuchukua A-list, ile klasi ya juu kabisa, ile cream kabisa ya ligi ya Ivory Coast wanawaleta hapa. Ndio huyu Jean Charles Ahoua miongoni mwa hizo cream. Amekuwa MVP akiwa atokei katika timu kubwa za Ivory Coast, kwa maana ya ASEC Mimosas, atokei African Sports, atokei Stade Abidjan, hatokei huko. Anatokea Stella. Stella ni timu kubwa, lakini sio sasa hivi. Ni timu kubwa kwa miaka hiyo ya nyuma kwenye kandanda ya Ivory Coast. Sasa hivi imepotea kabisa katika ramani, lakini yeye akiwa hapo alifanikiwa kushinda tuzo ya MVP. Amekuja hapa, moto ambao alitoka nao kule amekuja kuendeleza hapa, na ni mchezaji ambaye hata mashabiki uwanjani anaita MVP, hawakosei, sio kwa bahati mbaya.
Vyovyote utakavyoamua kufanya, kwa maana ya msimu huu anastahili miongoni mwa nyota ambao wataingia kwenye category ya hiyo MVP, kuwa huwezi kumwacha Jean Charles Ahoua kwa namba zake ambazo amezifanya. Sasa tunaangalia msaada, hatuangalii ulipiga chenga kwa kiwango gani. Msaada wako, namba zake zinasema ukweli, lakini hata wakiita MVP kwa kurifaa alikotoka pia wako sahihi, kwa sababu alikotoka nako alikuwa MVP, most valuable player kwenye kikosi cha Stella Abidjan kwenye ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo kwangu mimi, when it comes Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye namwangalia katika namba. Yes, pasi zake ni nyingi, ametoa assist 7 so far tunapozungumza. Amefunga magoli 15 mpaka sasa hivi tunazungumza. Kwa nini? Kwa sababu ndo mchezaji mwenye namba bora kwenye kikosi cha Simba chote, ana compete na Dube nadhani kwa upande wa Young Africans. Lakini ni mchezaji ambaye namba zake zinakufunga mdomo. Mwisho wa siku football ni tunahitaji namba, yani una support kwa unasaidia timu yako kwa kiwango gani, sio tu kupiga piga chenga kufanya nini kufanya nini kufanya nini, hapana. Yani hiyo sawa sawa na watu ambao hawaelewi namba wamkatae Ronaldinho Gaucho, sababu Ronaldinho hakuwa mchezaji wa namba, lakini sema leo Ronaldinho, huyu hamna kitu kwa sababu hakuwa na namba, haiwezi. Kwa hiyo vitu vyote inabidi uviheshimu, uheshimu ubora wa mtu, skills zake ziheshimu, lakini pia heshimu namba zake ambazo anazifanyia uwanjani.
Ndio, tuwazungumzie kwa upande wa Joshua Mutale Budo. Ameonekana kwenye mechi nne, tatu za nyuma mpaka leo kuja katika kile kiwango ambacho watu walimuona nacho wakati anakuja, lakini pia na mabao mawili alofunga Leonel Ateba Mbida.
Yeah, kwa Joshua Mutale, Mutale ni mchezaji mzuri sana kusema ukweli, kutoka Zambia. Msimu uliopita alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha MVP katika ligi ya Zambia. Nyuma ya hapo alikuwa mchezaji bora chipukizi katika ligi ya Zambia, ametokea timu ya vijana ya Ava Yellow Power Dynamos. Nyuma ya hapo alikuwa timu za vijana za kwao huko Chililabombwe, lakini ni mchezaji ambaye ni potential akiwa na Ava Yellow. Baadaye anakuja Tanzania, amekuja na gia ya chini, lazima tukubali. Alivyoanza mazingira kama hayakusawili hivi. Ni mara chache sana wachezaji kutoka Zambia, Kongo na mataifa haya yanayotuzunguka kuanza katika gia ya chini, lakini Budo ameanzia hivyo, ameanzia kwenye hiyo gia, lakini kadri muda unavyozidi kwenda anavyopewa mechi, na ukumbuke Tanzania ukifanya vibaya watu wanakusema kweli, kwa anasemwa, lakini mambo yanaanza kubadilika tofauti, anaanza kupigiwa makofi tena uwanjani. Budo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna improvement ya kiwango ambacho anakionyesha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wanaisubiri mashabiki wa Simba wanasubiri kuona ile level yake ambayo wanaifahamu, kwa sababu wameshawahi kumuona Budo akiwa anacheza dhidi yao. Kwa hiyo wanajua class ya Budo iko wapi. Mechi dhidi ya JKT Tanzania, of course alistahili kuwa man of the match. Performance ilikuwa bora sana tangu ameingia Simba. Leo kacheza vizuri pia, sio kama kwenye daraja la JKT Tanzania, lakini mwendelezo wa kufanya vizuri, maana yake kuwa kadri anapopata game time confidence inaongezeka, Budo anazidi kuendelea kuimarika. Yeah.
Ne, bwana, mimi nataka unijibu hichi kitu, maanake leo tunaona mnyama amecheza na ameua. Bwana, watu wanasema ukitangaza mechi zao GHARIB Mzinga bwana, wanakuwa wanagundu. Wanapata ushindi kwa taabu. Ulitangaza wanasema mara mwisho na Yanga ile watu wakachukua gongo nyingi.
Yanga na Stellenbosch.
Yanga na Simba wakachukua kigongo nyingi. Wao wamesema kwamba
Haya, mwisho msimu huu duru la kwanza nimetangaza alifungwa Simba goli 1, alijifunga Kijili.
ndio.
Msimu uliopita ndo hizo alifungwa goli nyingi kwa maana ya 5.
Ndio.
Lakini kuna watu tu wajinga wajinga baadhi. Yaani katika wale wajinga wajinga wapo baadhi yao pia ambao wanaweza kusema hivyo, but sijui labda namba zinasemaje. Mimi nimetangaza, sikumbuki mechi ngapi hasa, lakini kimsingi miongoni mwa mechi bora za Simba kwa msimu huu kwangu mimi, msimu huu mechi mbili bora zaidi za Simba ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji walicheza hapo akashinda goli 6, na mechi dhidi ya Azam ambayo walishinda goli 2-0 kule Zanzibar.
Tupe kwa uchache wewe mwenyewe.
Zote nilifanya mimi na ilikuwa miongoni mwa mechi bora. Simzuii mtu akisema hivyo, kila mtu na namna yake ya kupokea vitu. Inawezekana kuna kitu nilimkera sehemu, lakini wananiambia hivyo. Hiyo Stellenbosch na Simba, sio mechi imeisha goli 1-0 kule, si 0-0 na wakaenda hatua inayofuata, si ndio?
Moja pia.
Si ndio ile mechi ambayo nimetangaza mimi ndio umepeleka finali, si ndio?
Na ndio mechi iliyotoa hizo nani minong'ono minong'ono.
Minong'ono, yes, lakini mimi nawaacha, of course wanasema hivyo nawaacha. Sasa mimi kama nikitangaza washindi au wanapata matokeo magumu, hiki ni nini kilichotokea leo? So wameshinda leo dhidi ya Pamba Jiji magoli 5. Unafikiri watasema leo? Wanakaa kimya, wasubiri siku wafungwe au itokee wametoa sare au mechi ilikuwa ngumu kwao waje kuraise tena kuja kusema, kwa sababu facts zinakataa.
But simzuii mtu kusema chochote, aseme. Mimi napangiwa na ofisi yangu, bwana, mechi inaenda katangaze, utaniona kituoni natangaza mechi. So umetoka kunishambulia hivi mechi na Stellenbosch ya mwisho kutangaza ya Simba. Si nimepewa hii mechi? Si nimefanya mechi au nimeogopa kuja kufanya?
Na umefanya na umepata mabao mengi.
Nimekataa. Nimefanya, sijapata mimi, wamepata Simba. Mabao mengi. Wamepata Simba, lakini mimi ndo nimetangaza mechi. Kwa hiyo mimi I don't care. Yani sijali. Afu hata ile kuna siku niliandika kitu sijui ana nishambulia sijui nini nini. Maskini, trust me or not. Sikuwa na intention yoyote, nilikuwa nataka nifanye promotion ya jezi zangu. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nyumbani nimefikiria, nikasema niandike kitu gani hapa ambacho kitachukua makini ya watu. Yaani kitaleta interaction. Nikasema Simba bwana anishambulia. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanishambulia. Hebu nitolee engo hii. Kwa hiyo nikaandika andika pale maelezo yale, nikaja nikaswitch na ile jezi nikapeleka mama yangu feedback. Huo watu sijui pole, wananipiga masimu, ndo pole, ndo mambo ya mpira. Maskini ya Mungu, mimi hata sipo huko. Tena ukafikia tu nikawa nimezima simu. Sijawahi kuumia watu kunitukana. Wananitukana watu 1000 pale, mimi nachagua huyu mmoja na kufa naye.
Lakini hongera, unafanya kazi kubwa sana. Mimi nakwambia kwa sababu watu wengi, ujue mimi nimetoka Morogoro kwa watu wa mpira.
Ndio.
Bwana, wanapenda sana ukitangaza mechi za Afrika zile. Wanasema bwana, yani wanajifunza kama umekaa darasani vile.
Jazakallahu khair. Shukran sana, nafurahi kusikia hivyo. Asante sana.
So umesikia hapo watu wanasema eh?
Bwana, kweli pongezi upewe. Unajua nini? Majungu yapo tu ndugu yangu. Labda mimi nikupe pongezi hadharani.
Sogea hapo jamani na Mzinga.
Umeelewa? Mimi na huyu
Kwanza shabiki wa timu gani?
mimi ni shabiki wa Simba.
Mnapata kwetu wakati mgumu akitangaza kwanza declare hapo.
Ni clear kwa maneno ya watu wanayozungumza, lakini mimi kama Fadhili, yani Gharib anavyotangaza mpira, binafsi yangu mwaka wa kwanza nakumbuka mechi ya kwanza alijing'ata sana, ilikuwa Simba na nani ya kimataifa, na kumbukumbu ninayo, lakini timu waliocheza nayo Simba sikumbuki ilikuwa ni timu gani. Nakumbuka tulikuwa tunasikiliza UFM ile, alikuwa na danki danki, lakini mwisho wa siku kwamba mimi namtetea Gharib. Gharib sio mtangazaji wa mpira, bali hii ni changamoto imetokea mbele, au nakosea? Katika kazi yako wamekusogezea maiki, umeendesha kazi vizuri. Kwa sasa hivi nimetoka kusini, nipo Morogoro. Hakuna mtu wowote Morogoro anayekukataa. Hayo ni mawazo ya mtu kwamba ya kwa mfano sisi tunaoishi Ifakara, yani kwamba tunafurahi.
Bwana, Morogoro yote yangu ile. Kwa hiyo kaja kugombea ubunge kule Unyama.
Umeona mimi nimetoka Ifakara, nimekuja hapa kuangalia Pamba na Simba. Na nilishasema Simba wana mechi mbili ngumu. Yonta Camara, kuna Soa. Hizo mechi lazima nizikalie mjini, niziangalie. Umeelewa? Kumponda mtu hiyo mwachie mtu nafsi yake, amefurahi mwenyewe kumponda mtu, lakini Gharib Mzinga siwezi kumkataa maishani. Anafanya kazi bora.
Asante sana.
Shukrani sana kwa muda wako kiongozi.